Ndugu zangu, leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yeronimo, padre na mwalimu wa kanisa, aliyezaliwa mwaka wa 340 katika nchi iliyokuwa inaitwa Yugoslavia. Katika miaka 12 akaenda kusoma Roma, ambapo alibatizwa na akajifunza kwa bidii. Yeye alichaguliwa na Baba Mtakatifu Damasi kuwa katibu wake, na kazi hiyo aliifanya kwa miaka 5. Kisha akaombwa atafsiri Biblia katika lugha ya Kilatini, na akaifanya kwa upendo na ufasaha mkubwa. Huyu ambaye alirudi tena katika nchi takatifu akiwa anafundisha na kuelezea Biblia katika lugha ya Kilatini, aliandika pia mambo mengi ya kiroho kuhusu wamonaki na akawa mfano mzuri wa kulipenda na kulisoma neno la Mungu. Yeye anatuambia asiyesoma neno la Mungu hawezi kumjua Kristo. Na alifundisha na kutuambia kwamba kabla ya kusoma neno la Mungu usali kwanza ili uweze kulisoma vizuri, na baada ya kulisoma uweze kusali sala ya shukrani baada ya kuangaziwa na neno hilo. Tunaomba neema ya kulipenda neno la Mungu. Tulisome kwa makini, tulitafakari, tulifundishe na kuliishi ili tuweze kuwa mfano mzuri. Kama anavyotuambia, hatuwezi kumfahamu Kristo bila kulisoma neno la Mungu. Tuweke utaratibu katika maisha yetu ya kulisoma neno la Mungu, hata aya moja tu kwa siku itatunyanyua na kutusaidia katika maisha yetu ya kumpenda zaidi Kristo. Katika somo la Injili, Yesu anawaambia Korazini na Betsaida kwamba wana ole kwa sababu wameshindwa kuyaishi yale ambayo miji mingine ya zamani ingeyasikia wangebadilika. Tuombe tubadilike kwa neno la Mungu, tubadilike kwa mafundisho tunayopewa, ili siku ya mwisho tusije tukaambiwa ole, bali tuambiwe, njoni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu.